Nikukaribishe katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Nikuleteaye kipindi hiki ni mimi Oshima Msumi. Siku ya leo tutakuwa na mgeni ambaye atajitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini pia vile vile ataenda kutulisha chakula cha uzima, nikimaanisha maneno ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Habari ya siku nyingi.
Njema, Mungu ni mwaminifu, anatusaidia.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua kwamba wewe ni nani, hivyo nenda moja kwa moja kwenye kujitambulisha.
Okay, mimi naitwa Pastor Bedon Dickson wa kanisa la TAG CMA, kanisa liko katikati ya mji wa Morogoro, karibu na CCM wilaya.
Asante sana, tunafurahi sana kukutana na wewe katika kipindi cha siku ya leo katika TV ya NIYOPALU.
Amina.
Tunatamani kabisa kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya furaha sana kwa mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo atajifunza kutoka kwako. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Tunaomba basi uende moja kwa moja kwa kile ambacho umetuitia siku ya leo.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29, sema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Biblia hapa inatuambia ukiona mtu ana bidii katika maisha yake, ukiona mtu yani kwenye kazi zake anaweka bidii, he is diligent in his works and doings, huyo mtu huhitaji uchawi wala utabiri wala ngekewa, lazima atakaa pamoja na wafalme. Mtu mwenye bidii kwenye kazi yoyote anayoifanya, hata kama ni bidii katika ujambazi, siku moja tu atakaa na wafalme, kwa sababu baba yako anaweza kukusahau, mama yako anaweza kukutupa, washikaji wanaweza kukutupa, lakini bidii haijawahi kumtupa mtu yeyote, haijawahi kumtupa mtu. Chochote ambacho unakifanya ukiweka bidii, na bidii si tu kwenye kufanya, pia bidii katika kushinda vikwazo. Kutakuwepo na vikwazo. Unajua bidii haionekani tu kwenye kuchakaruka. Bidii inaonekana pia kwamba ni jinsi gani wewe ni mrahisi kushinda vikwazo. Hapa kuna changamoto, unapita pembeni. Bruce Lee aliwahi kusema, be like water my friend. Uwe kama maji. Maji unajua huwezi kuyazuia, unaweza kuyakwamisha tu kwa muda. Baadaye anajikusanya jikusanya, yenyewe yanaendeleaga mbele tu, hayarudi nyuma. Maji yanaenda mbele tu. They just go forward. Water goes forward always. Na wewe endelea mbele tu, utafanikiwa, utatoboa siku moja.
Amen.
Weka bidii, utakaa. Lakini anasema huyo mtu hatakaa, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. You understand? Kwa lugha nyingine, katika maisha wako watu ambao ni wafalme na wako watu wasio na macheo, watu wa kawaida. Watu wasio na bidii wanakaa miongoni mwa watu wa kawaida, na watu wenye bidii wanakaa miongoni mwa wafalme. Kwa tungesema kwa lugha nyingine, bidii ni differentiation factor, ni kigezo kinacho ambacho kinatofautisha watu. Na mimi nakuhakikishia, ukiona mtu yote yuko juu, ujue ana bidii, haijalishi ni bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Biblia inasemaje? Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo atasimama mbele ya wafalme. Unataka kukaa na wafalme? Weka bidii kwenye mambo yako. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Bedon.
Amen. Asante. Na labda ningeuliza swali kidogo hapo. Watu wengi sana ambapo wanakuwa wanafanya juhudi ya kitu fulani, wanafanya bidii ya kitu fulani, unashangaa mtu anaanza kuogopa zile changamoto. Akikutana na ile changamoto tu kidogo anakata tamaa. Hebu jaribu kuwazungumzia watu kama hao.
Bidii nimesema, bidii ni pamoja na kutokata tamaa. Nimesema be like water. Na wewe kuwa kama maji. Maji yanaendeleaga mbele. Ushawahi kuona maji yanarudi nyuma?
Hapana, hapana.
Kuwa kama maji na wewe. Kwa sababu unajua vikwazo iko hivi, changamoto na vikwazo havipo kukuzuia.
Sawa sawa.
Watu wengi hawaelewi kitu. Changamoto hazikuzuii. Changamoto ni mjumbe ambaye anatumwa na Mungu kukuuliza kama uko serious, unataka unachotaka kukitaka, uko serious kweli? Unanielewa?
Ndio, ndio.
Changamoto ni mjumbe wa Mungu kukuambia, kukucheki kama kweli uko serious. Na kama uko serious utashinda changamoto, utashinda vikwazo. Kwa sababu unajua hakuna kitu chochote kizuri ambacho kinapatikana kirahisi. Ukiona kitu kizuri umekipata kirahisi, ujue hakitadumu.
You understand? So vikwazo vitakuwepo. Hamna kazi isiyo na hata ujambazi, hata wizi. Ukiwa mwizi mvivu unakamatwa siku ya kwanza ile unaiba. Unaelewa?
Sawa sawa.
So you have to be diligent. Pamoja na kushinda vikwazo. Vikwazo nimesema haviko kufanyaje? Kukukwamisha. Vikwazo ni mjumbe anatumwa na Mungu kuuliza kama uko serious. Kama uko serious utaonekana utafanya.
Amen.
Wewe unafikiri tunachunga makanisa katikati ya mji hamna vikwazo? Pesa tunaolipa pale ni ndefu sana, lakini tunashinda vikwazo. Tunapambana. Ikikataa kushoto unaenda kulia.
Amen.
Ikishindikana kulia unapanda juu. Ikishindikana, Martin Luther alisema hivi, kama huwezi kukimbia tembea. Kama huwezi kutembea tambaa. Unaelewa? Mradi tu uelekee wapi? Mbele. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Bernard Mtega.
Amen. Mungu akubariki sana kwa kazi ya Mungu ambayo unaendelea kuifanya.
Amina. Amina.
Na wewe ni mchungaji na katika neno la leo umesema kwamba lazima tuwe tuna bidii.
Yes.
Wewe katika kufanya huduma yako, wewe kama mchungaji wa kanisa, kuna changamoto gani ambazo labda na wewe kama mchungaji umekutana nazo katika kuongoza kundi la Mungu?
Ah, okay. Changamoto kwenye kazi ninayoifanya mimi, moja ni kwamba mi specifically mi nachunga kanisa kwenye danguro, unanielewa? Kwanza watu hawataki kuja kwenye danguro, hawataki kuja kwenye kaumba, unanielewa? So hiyo ni kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili, mimi nachunga kanisa ambalo lazima uwe na hela kwa sababu nalipa ukumbi zaidi mamilioni ya pesa kwa mwezi, you understand? So hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni zile zile za kawaida kwamba hamna kitu rahisi, kwa sababu mimi kazi yangu huwezi kudanganya, unanielewa?
For sure, for sure.
Lazima uwe na matokeo. Unajua wanasema kazi yangu mimi ni namba, unaelewa? Kazi yangu ni kazi ya namba. Unafanikiwa kwa kadri ya namba ambazo unaingiza. Idadi ya washirika ambao unawaleta kwenye ufalme wa Mungu ndio mafanikio yako.
Aha.
Sasa wanasema watu wanadanganya, wanawake wanadanganya, wanaume wanadanganya, lakini namba hazidanganyi.
Aha.
Unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa kazi yangu mimi ni kutoa, yani nasema changamoto yangu mimi ni kuhakikisha kwamba natoa, hakikisha mguu mmoja unakaa mbele ya mwenzie, yani lazima kuwe na hatua inaonekana.
Aha.
Yeah.
Na mchungaji, kwa hiyo unamaanisha kanisa lako wewe lipo katikati ya Danguro?
Kwenye danguro tuna share, yani mimi nimechukua upande, upande ni kanisa, katikati kuna lodge, kuna down, nini, kuna night club, pembeni kuna bar guest ambao watu wanajiuza. Alafu imezungukwa na bar nne na lodge ziko saba, zote wamekalia makahaba wanajiuzia hizo.
Kwanza kabisa mimi mtumishi wa Mungu nikupongeze kwa sababu watu ambao wana moyo kama wa kwako ni wachache sana, kwa sababu mwingine angeogopa kwamba hiyo sehemu ina danguro, basi mimi siwezi kuweka kanisa, lakini wewe umeonyesha moyo wa ujasiri kabisa na kuifanya hiyo kazi, na mimi ninatumaini kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna baadhi ya watu wengine wanaweza wakaachana na hiyo kazi ya kujiuza wakaja kwa Mungu.
Kabisa. Na tuko hapa, hatukuja hapa kuuza sura, unanielewa? Tumekuja hapa tunataka ile danguro life, pale pabakie kanisa, uwanja wa fisi ugeuzwe uwanja wa sifa. Nataka siku moja mtu akija Kaumba aje kumsifu Mungu, asije kununua wanawake. You understand? Maana pale kuna biashara kubwa nne, kuna ukahaba, kuna pombe kali, kuna kamari, alafu kuna bangi.
Aha.
Zote zinaendelea hata sasa hivi nafikiri ukifika hapo utakuta hivyo vitu vinafanyika. Sisi tunataka moja, watu wa pale wote waokoke, pili ile eneo ligeuzwe, badala kuwa uwanja wa fisi uwe uwanja wa sifa. Pale unajua pale sasa hivi mbinguni watu wanasikia harufu ya uchafu tu. Nataka baadaye mbinguni wasikia harufu takatifu, watu wanamsifu Mungu pale.
Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mimi naona unafanya kazi kubwa sana kwa kweli. Hii kazi ambayo unaifanya Mungu anaiona na ninaamini kabisa kwamba atakulipa. Na labda wewe nikuulize kitu kingine mtumishi wa Mungu. Ulivyo kijana handsome boy hivyo, vipi haujawahi kwenda siku moja pale labda msichana mmoja akataka akusogelee kwamba na wewe labda umnunue labda eh?
Mimi natongozwa pale kila siku, kila siku. Jana tu, juzi jana, kila siku, hata leo. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wananifahamu, wanajua nimeokoka, ni mchungaji, kwa hiyo hawanitafuti, hawaniulizii. Kwa sababu pale ilivyo ni kwamba ukionekana tu mida hii ambapo wanakuwa wako nje, wanakukimbilia, wanaanza kukutafuta, wanakupigia miruzi, wanafuata, unanielewa. Kwa mimi nikifika pale wakati mwingine wale ambao ni wageni, kwa sababu pale wanakuja watu kila siku, Wananitongoza. Lakini namshukuru Mungu na mke mzuri, na mimi nimeamua. Unajua huwezi kwenda sehemu kuwabadilisha watu alafu kawa unawanunua. Maanake wao ndio watakuwa wamekubadilisha.
Na kwa namna hiyo manake wale ambao tayari wanajua kwamba wewe pale ni mtumishi wa Mungu ndio wale ambao hawakukimbilia, lakini wale ambao ndo siku ya kwanza kukuona wanadhani pia wewe unataka uwanunue.
Hawakimbilia wageni. Yes, ndio changamoto hiyo. Lakini kwangu sio changamoto kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa na Mungu ametusaidia. Na tayari tuna maamuzi ya msingi kuhusu Yesu, tumeamua kumfuata Yesu na hatutaki kurudi nyuma. Lakini kwa kuwa umeuliza, hiyo ipo sana. Hata kwa mfano changamoto ni kwamba sasa unakuwa unawakwaza wao, kwa sababu unaweza wakaja wanaita mchati pale, wakafikiri labda ni mchati, kumbe mtu kabisa anaacha mambo yake. Kama alikuwa anakunywa soda, anaacha kunywa soda na kukimbilia, alafu anakuulizia unataka, kama unataka vile vitu vyao, unaambia bwana, mimi ni mchungaji, anajisikia vibaya. Hiyo ni changamoto kwao, lakini kwangu mimi sio changamoto, kwa sababu wale ni wateja wangu na mimi niko pale kuwabadilisha.
Amen. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana na Mungu.
Asante sana.
Mimi naendelea kukuombea kwa Mungu akutie nguvu ili kile ambacho umeitiwa pale Kaumba basi kikafanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nashukuru sana.
Amen. Hapa mwishoni tungependa utaje namba zako za simu, lakini pia vile vile ungeanza na majina ambayo unapatikana kwenye mitandao ya kijamii ili mtu akitaka kuwasiliana na wewe basi akupate huko. Kwa hiyo ungeanza na majina ya mitandao ya kijamii, then after majina utataja nambari zako za simu kama kuna mtu atakuwa anataka kufanyiwa huduma na vitu vingine.
Okay, kwanza ningependa nifafanue jambo hapa. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana kwa jina la Bedon Dickson, Instagram kwa jina la Pastor Bedon Dickson, yani Pastor_Bedon Dickson, TikTok unapatikana kwa jina la Pastor Bedon Dickson, Twitter Bedon Dickson. Sawa, namba yangu ya simu ni 0766 770422. Labda kwa haraka haraka naomba nieleze kwa nini tuko katikati ya mji na kwa nini hasa Kaumba. Sisi Mungu aliweka mzigo ndani yetu ya kwamba tufungue kanisa katikati ya mji, kwa sababu katikati kabisa mji wa Morogoro hamna kanisa, ila kuna misikiti mitano na kuna mahekalu mawili, moja la Wahindi, lingine la Wasiki. Kwa hamna kanisa katikati ya mji, you understand? Kwa lengo la kwanza ni kuwa na kanisa katikati ya mji. Lengo la pili sasa, katikati ya mji kuna danguro, na sisi kanisa letu ni nuru ya ulimwengu. Kanisa ni nuru ya ulimwengu. Sasa hatuwezi kuwa na kanisa katikati ya mji alafu katikati ya mji hapo hapo kawa na danguro. Kwa hiyo tukasema lazima tuzime hii pengo. Na njia rahisi ya kuzima ni kuweka kanisa pale katikati ya danguro, kwa sababu Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Kwa pale kuna malengo mawili. Lengo la kwanza tunataka tuwafikie wale wanawake na wanaume wanaojiuza wamrudie Mungu, kwa sababu ni dhambi wanafanya. Lengo la pili ni kwamba lile eneo ligeuzwe, liache kuwa giza, liwe nuru. Na niwatie moyo watu, kama unatusikia kwa namna yoyote unaguswa na kazi tunafanya, unaweza kufanya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, unaweza kutuombea Mungu atuwezeshe. Sio kazi ya rahisi hata kidogo, kwa sababu danguro iko pale kwa miaka zaidi ya 30. Kwa sio kwamba ni kazi tu ambayo ni nyepesi, hapana. Na unajua tunafanya kazi ni kama tufanye kazi. Watu wanaokoka, wengine wanaokoka wanarudi nyuma tena. Kwa una kazi. Kwa mfano tulikuwa tumefanikiwa, tumewashuhudia mashoga watatu, makahaba watatu na vuta bangi walevi wa kupindukia wawili. Lakini katika hao mashoga wawili wamerudi nyuma, wameendelea kujiuza, alafu makahaba watatu wale wanaendelea, lakini sio vizuri sana, maana wako hapa wametoka, wako mjini. Tumejaribu kuwatafutia kazi, kuwapa mitaji, imekuwa changamoto. Walevi wa kupindukia mmoja ameendelea, tumemwajiri kanisani, mmoja amerudi nyuma. So unakuta kwamba unazaa watoto wa 8, wanakufa 4, unaendelea, unaelewa. So watu watuombee. Lakini pili, kama Mungu anakugusa kupanda mbegu ya sadaka kwa kazi pia karibu sana. Tumia tu namba yangu ya simu 0766 770422. Mungu atakubariki sana kwa sababu umepanda katika udongo mzuri. Kama ambavyo unatoa sadaka kuokoa watoto wa wengine, Mungu pia atainua watu watoe sadaka kwa namna moja ama nyingine kuokoa watoto wako na kuokoa maisha yako. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Njia ya tatu ya kutusupport ni njoo kanisani, jiunge na sisi, uabudu na sisi. Tukiwa wengi tutafanya wengi. Biblia inasema mtu mmoja anakimbiza elfu, lakini watu wawili wanakimbiza makumi elfu. Lakini please, ni lazima Mungu akuguse moyoni. Usije kwa mkumbo, kwa sababu hapa ni mazingira hatari sana. Unaweza ukafikiri umekuja kuokoa watu alafu ukabadilishwa wewe. Watu wanakaa uchi hapa. Mungu awabariki sana.
Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu tena katika studio zetu za NIYOPALU TV.
Amina, nashukuru sana, nawashukuru sana, nafanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki na Mungu awafungulie milango mikubwa zaidi.
Amina sana.
Amen. Unaitwa?
Mimi naitwa Oshima Msungu.
Na nyuma ya kamera tuko na nani?
Nyuma ya kamera tupo na Radis.
Radis. Mungu akubariki sana Radis. Asante sana.
Yeah.